Tunamiliki mpira then tunafika kwenye ile scoring position ya timu pinzani, alafu tunatengeneza nafasi then tuna score, tuna convert nafasi kuwa nini? Magoli. Juzi nafikiri wote mliangalia mechi ya Real Madrid na Juventus. Mmeona goli alizofunga Juventus? Mmezani goli za aina gani? Kama mtu amekuwa makini sana ameangalia goli za aina gani zilizofungwa. Kama mtu amekuwa makini zile goli za aina gani zilizofungwa? Zote ni goli za penetration pass. Kwa sababu nini? Alikuwa anajifunza penetration pass tu. Na zile goli zote zilizofungwa zile ni penetration pass tu. Amepiga Marcelo, amepiga Carvajal au Carvajal, amepiga nani Modric. Zote zile goli zilizofungwa ni hizo. Kwa hapo tumefunga, kwa hapo tumefunga. Kwa sababu gani? Watu waliona kwamba hizi ndio njia pekee za kuscore. Kwa hiyo kwenye mpira lazima na sisi mwalimu ndio maana ameuliza kwamba mwalimu ametoa warming, amefanya kule warming up. Kichwani mwako lazima ujue kitu tunachokifanya kule ni warming up. Kutoka pale tumekuja hapa tunafanya kitu kingine. Labda ndio kwa mfano leo ilikuwa ndio mimi leo yetu ilikuwa hivi. Yaani mafundisho yetu ya leo ilikuwa ni haya ya kumiliki mpira. Kwa hiyo tumecheza pasi ndogo ndogo afu tumeweka watu wengi sehemu ndogo.